Muungano ulikuwa ni urasimishaji, kwa kifupi, urasimishaji wa udugu uliokuwepo miaka mingi. It was a natural step, kwa sababu hata usingekuwepo, hata kama tungekuwa na nchi mbili tofauti, bado mwingiliano ungekuwa mkubwa sana. Hamna namna. Hii channel hii ni fupi sana kuacha watu kufanya biashara, kuoleana na kadhalika. Kwa msukumo mwingine ulikuwa ni a simple practical step kwamba sisi ni ndugu, tumeshirikiana, kuna watu kule, kuna huku, usalama, amani, vyote vitahakikishiwa kama tukiwa nchi moja. Kuna hoja ya uzalendo inazungumzwa sana hivi karibuni, na ni kweli, sisi sote tunapaswa kuwa wazalendo, na uzalendo ni pamoja na kuwa na fahari na historia ya nchi yako, kuifahamu, lakini kuwa proud of your country and your history. Lakini uzalendo ni pamoja na kujua nini kinaitambulisha nchi yako. Sasa utambulisho wa taifa letu ni nini? Au utambulisho wa taifa lolote ni nini? Kwanza ni lugha wanayoongea wale watu. Kuna lugha ambazo zinaongelewa zinaenda nchi kadhaa, lakini lugha ni moja ya utambulisho wa nchi. Kingine ni mipaka ya nchi. Leo kingine ni historia. Historia ya nchi imepitia nini, ilikuwa na nini. Saa nyingine ukitajiwa tu milolongo ya historia unajua huyu anaongelea nchi gani. Kwa hiyo historia inatambulisha taifa. Jingine of course ni utamaduni, utamaduni wa kisiasa na utamaduni wa kijamii. Lakini nyingine na dhahiri kabisa linalotambulisha nchi, taifa, ni mipaka, borders. Na ukitazama ramani ndio, na kuna wimbo hapa, tazama ramani, tazama ramani, unaona kabisa mipaka ya Tanzania. Na hata watoto wadogo ukimwambia Tanzania iko wapi, anaweka kidole ndani ya mipaka ya nchi, umeitambulisha. Sasa kwa Afrika, bahati mbaya sana, ukitazama ile ramani, ile mipaka hatukuitengeneza sisi wa Afrika. Lakini bahati mbaya utaifa wetu kwa Afrika umekuwa defined na mipaka ambayo haikuchorwa na Waafrika wenyewe, isipokuwa nchi moja tu inayoitwa Tanzania. Sababu sisi mipaka yetu tumeichora wenyewe. Na tumeichora wenyewe kwa sababu gani? Kwa sababu ya muungano. Kwa kuungana tumetengeneza nchi mpya yenye mipaka mipya. Na ndio maana ni mfano wa kipekee kabisa hapa duniani na hapa Afrika, kwa sababu ni jeuri fulani hivi tumeifanya. Na hili kwa vijana ninyi wasomi, naomba msilisahau kabisa, kwa sababu historia yetu ni sehemu yetu sisi, na msisahau jeuri kubwa iliyofanywa na waasisi wetu ya kutengeneza taifa jipya lenye mipaka mipya. Sasa bahati mbaya, hata baadhi yetu kwenye siasa hatufahamu ukubwa wa hatua hiyo. Ndio maana unaona pale bungeni mtu anasimama anaanza kupiga maneno pale kuhusu muungano, hata huelewi kwa nini haelewi busara kubwa iliyotumika kwenye kutengeneza nchi hii kabisa. Nabaki unasikitika. Sasa ndio maana semina kama hizi, makongamano kama haya ni muhimu, kwa Sababu ninyi ndio mtakuwa viongozi pia wa taifa hili mnayekuja. Ni muhimu mkaelewa vizuri haya mambo. Ni muhimu mkaepuka kuswagwa na mawimbi ya maneno ya watu wasiojua msingi wa historia ya nchi yao, wanaita kutojitambua. Lakini bahati mbaya utaifa wetu kwa Afrika umekuwa defined na mipaka ambayo haikuchorwa na Waafrika wenyewe, isipokuwa nchi moja tu inayoitwa Tanzania. Sababu sisi mipaka yetu tumeichora wenyewe. Na tumeichora wenyewe kwa sababu gani? Kwa sababu ya muungano. Kwa kuungana tumetengeneza nchi mpya yenye mipaka mipya. Na ndio maana ni mfano wa kipekee kabisa hapa duniani na hapa Afrika, kwa sababu ni jeuri fulani hivi tumeifanya. Na hili kwa vijana ninyi wasomi, naomba msilisahau kabisa, kwa sababu historia yetu ni sehemu yetu sisi, na msisahau jeuri kubwa iliyofanywa na waasisi wetu ya kutengeneza taifa jipya lenye mipaka mipya. Vikao vinavyosemwa vinakaa kila siku. Juzi nimwambia mbunge mmoja, anasema nyie kila siku mnakaa mnakaa mnakaa. Nikamwambia nipe option nyingine zaidi ya kukaa na kuzungumza. Wewe kama mheshimiwa mbunge, kama una mawazo mazuri zaidi ya namna ya kuzungumza mambo ya muungano nje ya vikao, basi tusaidie. Of course hamna. Ni lazima kukaa na kuzungumza. Na serikali zetu zimeweka taratibu za kuzungumzia mambo ya muungano. Kwa hiyo mkisikia kero, changamoto nini, kama vijana, kama viongozi mnaokuja, msiingie kwenye wimbi la kuzichukulia hizi changamoto na kero kama ni jambo la kusema muungano haufai. Kuna jambo la muundo linazungumzwa pia. Muundo haufai, tubadilishe muundo wa muungano na nini. Na kwenye mjadala wa katiba, wakati tunatafuta katiba mpya, mlilisikia sana muundo, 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 serikali mbili, tatu, nini. Sasa Mwalimu Nyerere aliandika kitabu kinaitwa Uongozi Wetu na Hatima ya Taifa Letu. Na kile kitabu kikisoma, nadhani baadhi yenu mmekisoma. Tena aliandika kwa lugha mbili, ya Kiingereza na Kiswahili. Maneno amekiandika, ukisoma maneno yake, amekiandika akiwa na hasira. Ametumia maneno makali. Amewaita viongozi kwa majina na akawapa sifa mle, fulani dhaifu, fulani muongo, fulani vile kabisa. Na aliandika kile kitabu katika muktadha wa majadiliano ya muungano. Kwenye kile kitabu Mwalimu anasema kwamba tulifikiria mifumo yote, sio kwamba tulikurupuka. Tulifikiria federation, si serikali tatu, si serikali moja, si na nini. Na kwa mazingira ya nchi yetu, muundo huu ambao tumechagua tuliona ungeweza kutufaa. Na ukiniuliza mimi, moja ya sababu za kudumu kwa muungano ni muundo uliochaguliwa. Na kuna watu wanasema, bwana, mbona kuna miundo iko ya namna hii, mbona hamjachagua kati ya hii? Nikasema hivi, wewe hauoni kwamba ni fahari na sisi kuanzisha jambo tukasema wale wengine wote mbona hawakuona kama muundo wetu?